Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Ni yangu matumaini ubuheri wa afya. Karibu tena kwenye sroryzatown. I go by the name Juju Dafa. Bongo bwana, kumekuwa kuna tabia ya wanaume kukana watoto wao, yaani kwamba unazaa na mtu lakini at the end of the day mbele ya umati au hadhira ya watu ukiulizwa kuhusu mtoto huyo unasema si wa kwangu ama sihusiki naye au nilitoka naye tu lakini sikuwahi kupata naye mtoto. Hii imetokea kwa mastaa wa Bongo akiwemo Diamondplatnumz ambao kwa kipindi cha mwanzo ilisemekana kwamba amezaa na Hamisa Mobetto mtoto wa kiume, lakini pale ambapo mtoto aliweza kuzaliwa Diamond aliweza kukana kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba ana mtoto na Zari the Boss Lady, yani Tiffah, lakini mtoto wa Hamisa hahusiki naye. Kadri siku zilivyozidi kwenda na watu kuendelea kumkandamiza na shutuma na hiki na pale, at the end of the day akaamua kukubali yaishe na kusema kwamba Dillan ni mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, na mwisho wa siku akawa anatoa mahitaji kama ya mzazi kwenda kwa mtoto wake. Juzi kati hapa baada ya kifo cha mchekeshaji maarufu Boss Martha ambaye amekuwa akifanya stand up comedy inayokwenda kwa jina la Cheka Tu, baada ya kufariki dunia bwana Mbosso alionekana msibani, lakini mwisho wa siku watu wakaanza kusema kwamba inawezekana vipi mtoto fulani akawa analia sana, lakini Mbosso naye ameonyesha uchungu na kusema kwamba alizaa na mwanamke huyo. Lakini kupitia gazeti letu pendwa la Ijumaa Weekend aliweza kuhojiwa mmoja kati ya wanafamilia ama niweze kusema rafiki mkuu wa familia ambaye aliomba jina lake kuto kuandikwa gazetini. Alifunguka na kusema madai ambayo yanamkabili Mbosso ya kwamba kuna wakati Mbosso alihojiwa kwenye vyombo vya habari. Sasa alipoulizwa kuhusu watoto aliwataja wengine aliozaa na wanawake wengine, lakini alimkana huyu wa Martha. Hivyo tangu hapo familia nao wakasema hawamtambui. Na moja kati ya wanafamilia alipoweza kuulizwa alisema kwamba Mbosso awaache, na ni kwamba binti yao hakuwa na mtoto, yani Boss Martha, marehemu Boss Martha hakuwa na mtoto, hivyo Mbosso awaache wamalize msiba vizuri na hawataki kabisa shida na yeye. Lakini vile vile mtu mwingine ambaye aliweza kuzungumzia issue hiyo naye aliweza kufunguka na kusema kwamba picha hii hapa nawatumia, lakini pia mnaweza kuingia kwenye ukurasa wa marehemu wa Instagram. Nakumbuka kule aliwahi kuposti video inamuonyesha akiwa na mwanaye huyo, na kama sikosei alimtagi Mbosso. Picha linaanzia hapo ya kwamba je, ni kweli Boss Martha alitaka iwe siri mtoto wake na Mbosso ama hii imekaa vipi? Kwa sababu baadaye kufariki ndipo Mbosso aliweza kuibua madai ya kwamba amezaa na Boss Martha, lakini Boss Martha yeye kipindi ambako yuko hai hakuweza kuzungumzia issue hiyo, ilhali aliweza kumtag Mbosso kipindi cha uhai wake alivyokuwa akirekodi video akiwa na mtoto huyo ambayo inasemekana kwamba ni wa Mbosso. Bongo wanaume wengi sana wamekuwa wakishutumiwa kukana watoto wao, ama naweza kusema kuna kipindi wanakataa, kuna kipindi wanakubali. Hii imekaaje kwa upande wako? Je, ni sahihi kwa wewe kukataa damu yako mpaka pale ambapo unaona kwamba nimekabwa sana, watu wanaongea mno, basi bora tu nikubali aishi kama ambavyo mastaa wengi wanafanya? Ama imekaa vipi kwamba ni vizuri kukubali mwanao toka akiwa mchanga ama akiwa tumboni, kwa sababu mbalimbali, kwamba unaweza ukakataa mtoto ikamaathiri mama, ama unaweza ukamkataa mtoto kisaikolojia akija kukua na kujua kwamba baba alinikana kipindi nikiwa mdogo. Hii nayo itajenga chuki kati ya mtoto na mzazi wake. Usiache kudondosha komenti yako hapo, tutaipitia na kuifanyia kazi. I go by the name Juju Dafa. Kama bado huja subscribe channel yetu, tafadhali fanya hivyo ili kuweza kupata updates za habari, michezo, burudani pamoja na stories za mhandishi mashuhuri Tanzania Eric Shigongo. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Keep on watching Global TV.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.